Jezi hizo zimezinduliwa na mkuu wa mkoa wa Kigoma Mheshimiwa Tobias Andengenye, ambapo katika hotuba yake ambayo imesomwa kwa niaba yake na katibu utawala mkoa wa Kigoma Hassani Rugwa, amesisitiza kusambazwa kila kona ili kusaidia mashabiki kuzipata kwa wakati.
Tufanye jitihada za makusudi kuhakikisha kwamba tunawafikia watu wengi kwa wakati mmoja, watu wapate jezi kwa urahisi zaidi. Kwa Kigoma ilivyo, ukiweka senta moja, yani maana mtu atoke Ujiji aende afate jezi kule, alafu na aje uwanjani, mzunguko unakuwa mrefu. Kama kuna hizo centers zinaweza zikaongezeka hata kwa kutumia mawakala haraka haraka, tuhakikishe kwamba tunapeleka, hata kama wako managed na huyo mtu ambaye tumempa hiyo dhamana, lakini atutengenezee watu wengi zaidi. Hata kamati yangu hapa ya ulinzi na usalama, muda wote kama ukikata hata kidogo hivi damu yake unakuta iko ni Mashujaa tu yani muda wote. Kwa hiyo kwenye jitihada hizi hakuna namna ambavyo wenyewe wanaweza kujitenganisha na timu hii, na wao wanafahamu hivyo na wamekuwa muda wote wakitoa ushirikiano wa kutosha kabisa kabisa.
Mwakilishi wa mkuu wa majeshi nchini Meja Jenerali Kahema Mzirai amepongeza mwenendo wa timu ya Mashujaa kwa kuendelea kufanya vizuri na kutoa sifa kwa mashabiki na kamati mbalimbali, huku afisa habari na mawasiliano Mashujaa FC Hamisi Ramadhani amesema jezi hizo zitauzwa kwa bei ya shilingi 30,000 kulingana na mahitaji kutoka kwa mashabiki.
Kwa niaba ya mkuu wa majeshi, ningeomba nifikishe shukrani zake kwenu, mkoa kwa ujumla na Wanakigoma kwa ujumla, kwa namna mnavyoilea timu yetu hadi kufikia hii hatua ambayo hatujapoteza mchezo hata mmoja. Katika zile timu nne bora mwishoni mwa ligi, na imani Mashujaa itakuwemo.
Jezi hizi zote zitapatikana kwenye duka la mfanyabiashara maarufu hapa Kigoma, anaitwa Abu Gaza ambaye ni ajenti wetu kwa Kigoma. Bei ya jezi ni shilingi 30,000. Kwa maana yake mara ya kwanza ilikuwa kwa 35, lakini sasa hivi tumeshusha bei, itauzwa kwa shilingi 30,000. Ni jezi ambazo kila mtu anatamani awe nayo.
Mwenyekiti wa Mashujaa FC Meja Abdul Tika amesema jezi zimezingatia ubora na zitawafikia watu wote kulingana na umri, huku mwenyekiti kamati ya hamasa Abduli Omari akieleza kuwa uzinduzi wa jezi hizo ni mwendelezo wa kufanya vizuri kwenye mashindano ya ligi.
Kuna mzigo mkubwa ambao unakuja. Mzigo unakuja ni mdogo kwa sababu ya wachezaji na kit chache sana ambazo zitauzwa. Lakini mzigo mkubwa unakuja uko njiani. Ukifika mzigo mkubwa tutasambaza nchi nzima hizi jezi. Kila inapoenda Mashujaa jezi itakuwa ni kituo, jezi zitakuwepo.
Washabiki wetu watahamasika zaidi wakiwa wamevaa jezi ya Mashujaa, na wakati wote watakuwa na ari na morali ya kuipigania timu yetu pale ambapo watakuwa kwenye jezi rasmi ambazo ndio hizi zimezinduliwa leo.
Mimi ni Kadislaus Ezekieli, michezo, EATV, Kigoma.